Mathayo 6 mstari wa 19-21. Biblia inasema msijiwekee hazina duniani. Ni ushauri. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, wevi huvunja na kuiba. Bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikuharibika kitu kwa nondo wala kwa kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utapokuwepo na moyo wako. Sasa tuone mambo matano, kweli tano kwa haraka, kutokana na mistari tuliyosoma ya Mathayo 6:19-21 kuhusu hazina. Kweli tano kuhusu hazina. Kweli ya kwanza, kuna aina mbili za hazina. Kuna hazina ya duniani na kuna hazina ya mbinguni. Hiyo ni kweli ya kwanza inapokuja kwenye darasa la hazina. In the school of treasure, katika shule ya hazina kuna hazina aina mbili. Kuna hazina ya duniani na kuna hazina ya mbinguni. Pastor, umetoa wapi? Ni Yesu ametuonyesha kwenye andiko. Asema kuna kujiwekea hazina duniani na kuna kujiwekea hazina mbinguni. Maana yake kuna hazina ya duniani, kuna hazina ya mbinguni. Usisahau tafsiri ya hazina, tafsiri yake inabaki pale pale, iwe ni ya mbinguni iwe ni ya duniani, tafsiri yake inabaki pale pale. Lakini kuna hazina ya duniani, kuna hazina ya mbinguni. The second truth, biblical truth, kuna aina mbili ya uwekaji hazina. Kuna aina mbili ya uwekaji hazina. Kuna uwekaji wa hazina duniani na kuna uwekaji wa hazina mbinguni. Sijui kama umeweza kutofautisha na ile pointi ya kwanza. Pointi ya kwanza inakuonyesha tu aina mbili za hazina, sawa sawa, duniani na mbinguni. Pointi ya pili ina focus yake kwenye uwekaji, mkazo wake uko kwenye uwekaji. Kwa kuna aina mbili ya uwekaji wa hazina. Uwekaji wa hazina duniani na uwekaji wa hazina mbinguni. Namba 3. Na sijui kama mambo haya ninayosema mnayaona kwenye hao maandiko tuliyosoma, sababu sitaki kuhubiri vitu ambavyo viko hewani. Mnayaona kwenye maandiko tuliyosoma. Namba 3. Point 5. Kweli ya tatu kuhusu hazina. Viwango vya usalama na kudumu kwa hazina yako kuna tofautiana kulingana na mahali ulipoweka. Acha nirudie. Viwango vya usalama na kudumu kwa hazina yako kuna tofautiana kulingana na mahali ulipoweka. Yesu akasema mkiweka duniani umeweka, lakini kuna kutu na nondo na wevi. Lakini anasema ukiweka mbinguni hakuna kutu, hakuna nondo, hakuna wevi. Maana yake viwango vya usalama na kudumu kwa hazina yako kunategemeana au kuna tofautiana kulingana na mahali ulipoweka. Duniani Yesu amesema kiwango chake cha usalama na kudumu kwake, risk factor ni kubwa. Asema risk factor yake ni kubwa. Asema ukiweka mbinguni, asema usalama na kudumu wake ni uhakika. Amen. Amen. Kweli ya nne kuhusu hazina, kuhusiana na hilo andiko. Unajua sijaanza kufundisha, tunamwaga zege tu. Nataka tu nifafanue afu ndo tuanze shule. Lakini nataka kichwani kwako iingie kitu kinaitwa hazina. Kwamba kibibilia unapaswa kuwa na hazina.
Na hazina ni ya kwako, sio ya jirani yako. No, sio hazina ya jirani yako itakusaidia. Hallelujah. Namba 4. Hali ya baadaye ya maisha yako na hata moyo wako ina mahusiano au inategemeana na hali ya hazina yako. Acha nirudie. Hali ya maisha yako ya baadaye na hali ya moyo wako ina mahusiano, inategemeana na hali ya hazina yako, na hali ya hazina yako. Utagundua hii shule ni very serious. Kwa hiyo hali ya hazina yako inaamua hali ya maisha yako ya baadaye na inaamua hali ya moyo wako. Pastor, umetoa wapi mstari wa 21? Asema na hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake utakapokuwapo. Utapokuwapo ni future. Maana yake anasema hali ya moyo wako kesho na kesho kutwa na hali ya maisha yako kesho na kesho kutwa in the future depends on, inategemea hazina. Acha nirudie shule. Kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utapokuwapo moyo wako. Sio moyo wako ulipo ndipo utapokuwa hazina. Ni hazina yako ilipo ndipo utapokuwa. Sio ndipo moyo wako upo, ndipo utapokuwa. Maanake hali ya maisha yako ya baadaye na hali ya moyo wako baadaye inategemeana, ina mahusiano na hali ya hazina yako. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa na watu wazuri wa Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la tano, kwa mujibu wa maandiko, kumbuka pointi zote tano tunazitoa kwenye maandiko tuliyosoma. Sawa sawa. Wangapi mnaziona kwenye maandiko tuliyosoma? Yes. Pointi ya tano na ya mwisho kwangu leo, kabla sijaanza kueleza vitu vingine, unapaswa kujiwekea hazina. Ndio pointi ya tano. Unapaswa kujiwekea hazina. Pastor umetoa wapi? Mstari wa 19. Yesu anasema jiwekeeni. Mstari wa 19 hata na mstari wa 20 anasema jiwekeeni hazina. Jiwekeeni hazina. Jiwekeeni hazina. Maana yake unapaswa kujiwekea hazina. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, unapaswa kujiwekea hazina. So tumeona 5 biblical truth kuhusu hazina. Tumeona vitu vitano vya kweli ya Mungu kuhusu hazina. Cha kwanza, kuna aina mbili za hazina, usisahau. Hazina duniani, hazina mbinguni. Cha pili, kuna aina mbili ya uwekaji wa hazina. Kuna uwekaji wa duniani, kuna uwekaji wa mbinguni. Cha tatu, viwango vya usalama na kudumu kwa hazina yako kuna tofautiana kulingana na mahali ulipoweka hiyo hazina. Na kweli ya nne, hali ya baadaye ya maisha yako na moyo wako ina mahusiano, inategemeana na hali ya hazina, ya hazina, ya hazina yako. Na jambo la tano, unapaswa kujiwekea hazina.